Thank you. Now, ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. On this beautiful morning, we are delighted to have another guest on the desk or in our studio here at Maono Space. Kumbuka kwamba pia unaweza like, share and subscribe to our YouTube channel, Facebook Mdarisi Mdadisi, YouTube Mdarisi Mdadisi TV, and of course pale at X Mdarisi Mdadisi, na pia LinkedIn tuko Mdarisi Mdadisi kila pahali. Mheshimiwa, karibu sana. Good morning and happy to see you.
Good morning, and I would like to appreciate you this morning for calling me to come and share with you at Maono Space. This is the right place to be.
Thank you.
Asante sana.
Asante. How is Homa Bay?
Nashukuru. Homa Bay is okay. Ni kuchapa tu kazi na naona pressure ya kisiasa imeingia.
Imeingia.
Kenya mzima imetanda na hata Homa Bay iko sana. Siasa iko juu mpaka unafikiri Mdarisi Mdadisi kwamba kura itapigwa kesho.
Homa Bay nasikia mnapeleka mnatafuta sasa deputy president anaitwa Nyasuna. Siku hizi mumempa jina Suluhu.
Yeah,
Anakuwa deputy.
That one is Iron Lady. Huyo ni mchapakazi. Si mchezo. Tukipata kina mama kama wale, at least Kenya ingefikia kiwango ambacho tunasema yes, mambo ni sawa.
Na jamii yako ambao unatoka hususan hapa ndani ya Kilifi County, muliapisha, nilikuwa naona mlikuwa na sherehe kubwa sana pale Pwani University.
Naam.
Mlikuwa mnaapisha anaitwa mwenyekiti wenu. Niliona wazee kutoka Ujaluoni Kisumu wamekuja.
Naam, tulikuwa tunamwapisha msemaji wetu rasmi wa jamii ya Kiluo ambao siku hiyo pia tulimcrown, yeye si mwingine bali ni Willis Okoth Odero. Na pia viongozi wa Kiluo, yani Council of Elder kutoka tabaka mbalimbali wakiongozwa na Odungi Randa ambao ni ker wetu, na pia Coastal Regional Ogai Obara Kings alikuweko na wageni wengi wengi sana, akiwemo pia mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro.
Na kulingana na ile sherehe ilikuwa inafanyika ya jamii ya Wajaluo Pwani University, kuna sherehe nyingine pia ilikuwa inatendeka hapo hapo Kilifi, karibu na mahali sherehe yenyu ilikuwa inafanyika, na kulikuwa na kama mko vikundi viwili. Mlikuwa kama vikundi viwili. Kuna mwingine anaapishwa kama msemaji Pwani University, kuna mwingine pia alikuwa anaapishwa kwingine. Kama jamii hamuoni kuna mumetengana mpaka kiwango hicho, mnaapisha wasemaji wawili kwa wakati mmoja?
Mdarisi Mdadisi, wacha nikwambie. Kuna mchezo wa paka na panya na kuna siasa. Wajaluo ni kitu kimoja. Hili ambao walikuwa naona ni kikundi cha kisiasa na ni mchezo wa katafunua.
Kikundi kipi hicho?
Twalijua kikundi ambacho ni cha Rashid ambao ni MCA wetu, the sitting town ward MCA, na ile ilikuwa ni mchezo, naweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia arrangement na yule ambao walimwapisha he is not capable. Sasa ni kitu alikuwa anacheza. Yule ambaye pia alikuwa anamwapisha anaitwa Nyandiko Ngadi. Nyandiko Ngadi ni yule ambaye alikataliwa na Mheshimiwa Raila hata wakati baba bado ni mzima. Kwa hivyo is illegitimate. Yeye si msemaji rasmi ya Wajaluo yule aliyeapisha Ker ambao tunasema ni Ker wa upande mwingine. Kwa hivyo ni mchezo wa kisiasa.
Ni Raila ana appoint Ker ama nani alikuwa anafaa ku appoint Ker? Ni Raila ama ni nani?
Ni Wajaluo, lakini Raila ana usemi. Raila is an institution.
Kwa hivyo yule Raila aliyependekeza ndiye anafaa kuwa Ker.
Sio Raila tu peke yake. Unajua Raila kabla hajapendekeza chochote Ni mpaka consult. That man knows how to consult na anajua the mind of people. So yule ambaye ni msemaji wa Kiluo Ker rasmi ni Odungi Randa.
Lakini wanasema hana cheti, hana certificate.
Ni maneno, ni porojo chiporojeka. Kama ana cheti, kwa nini anafanya kazi? Kwa nini Mheshimiwa Gideon Mung'aro amtambue? Kwa nini Ruto amtambue? Kwa nini watu wengine na viongozi wengine kama mimi nimtambue? Ni maneno ya porojo.
Ule upande mwingine wanasema kwamba huyu Nyandiko alikuwa na cheti mpaka akamkabidhi yule aliyemtawaza, akampa cheti.
Unajua Unajua Nyandiko anatoka wapi?
Na huyu hakupewa cheti.
Anatoka Nyanza, anatoka Homa Bay. Sasa kama tukuangalia wa karibu na mimi ni Nyandiko, lakini tunaangalia ukweli wa mambo. Na wewe ni mdadisi. Jina lako ni Mdaris Mdadisi. Tunaangalia mahali kuna ukweli. Ni mchezo hawa wanacheza, kwa sababu maji ilipozidi unga wakaona waende njia hiyo. Sisi walipokuwa na malalamiko kidogo kwamba Okoth ambaye alikuwa ni atawaza rasmi hafai, tuliwaita Kilifi. Walikuja? Hawakuja. Ushaona? Au tukapanga sherehe. Sasa wao walikuwa wanataka watuharibie sherehe yetu na ambao haikuwa. So watarudi nyumbani.
Swali ni je?
Yes.
Kuna kitu sijaelewa hapa.
Naam.
Nani alipatia kile kikosi kingine cha Oloo Akumu?
Yes.
Nani aliwapatia na go ahead permit walitoa wapi?
Unajua Kenya sasa ni huru. Hata mwendawazimu, hata mtu yote anaweza pata nafasi ya kwenda kurukaruka ili at least pressure itulie. Baada ya kuongea na OCPD na pia county boss na kubaliana, waliona wapate nafasi ya michezo yao. Unajua mchezo rasmi ikiendelea kama michuano ya Gor Mahia, huwezi kukataza vijana kucheza mpira ya juala au kando kando. So huu ndio mchezo ambao ulikuwa unaendelea. So tuliona kwamba hakuna hata haja ya kuwazuia.
Pana haja ya vikosi vyote viwili kuketi pamoja ili mrudishe hadhi ya jamii ambayo unatoka, jamii ya Wajaluo.
Mdadisi, hadhi ya Wajaluo iko pale pale, na hawa ni watu ambao hawataki kuketi chini, hawajui tunaenda wapi. Because you see, let's try to be very much sensitive kwamba wakati huu ni wakati gani, wakati huu ni wakati gani, na je tunataka nini? Kwa sababu Council of Elder, Luo Council of Elder is socio-economic and political. Tunataka direction yetu, tuna mambo mengi ambayo sisi tukiwa Kilifi hapa kama jamii, we need to bargain na serikali ambayo inafanya kazi, serikali tawala, kama ni serikali ya gatuzi chini ya Gideon Maitha Mung'aro, we need to engage him healthy ili tuangalie tutanio. Lakini sasa hiyo ni mchezo. Kuna watu fulani wachache ambao wao hawana haja kufanya kazi na Mung'aro na hawezi kulazimisha kufanya kazi na Mung'aro.
Wanasema kwamba mmetekwa nyara na gavana, manake sasa badala nyinyi kama jamii mtoe njia kivyenu, mnasubiri gavana wapi mwelekeo.
Mdadisi, I'm a very mature politician.
Yes.
Mimi ndio mwanzilishi wa siasa ya kibara. Mimi ndio wa kwanza kuchaguliwa kwa kura. Wakati huo hata kina Mheshimiwa Rashid walikuwa bado ni vijana wadogo.
Tutakuja hapo.
Hawakunipatia support. So I tried my hand and it worked. Na haona saa hii wengi na hasa wanasiasa na wale ma MC ambao wanataka kuja, wengi ni wa bara. So mimi si mtu wa kutekwa nyara na Mung'aro, lakini anaweza kuniteka nyara na sera zake, na tuangalie, je, msimamo wake ni msimamo ambao sisi tukienda kama jamii tutanufaika ama tutaenda mahali ambapo at the end of the day tutapunjwa, hakuna kitu tutapata. Ni ukweli wa mambo. Mimi my record is very much clear. Mimi nilifanya kazi Na kuna watu nimewacha kwa kazi. Kuna jamii yangu na kuna jamii pia wengine, kwa sababu Maweni na Shela sio Jaluo peke yake. Kuna watu nilipata nafasi mpaka saa hii ni watoto wako, niko na watoto na wana na wanafanya kazi hapo.
Wacha tuanzie hapo.
Yeah.
Tukiachana na siasa sasa za jamii yako, turudi sasa kwa siasa za Kilifi County, siasa za Malindi, manake hapa ndipo umesema mzizi wako huko.
Yes. Naam.
Wewe umechaguliwa kama diwani enzi hizo, ukiwakilisha Maweni.
Yes. Yes.
Wakati huo kazi ya udiwani na kazi ya udiwani wa sasa ambao pia unaumezea mate kurudi tena kwa sasa ikiwa inaitwa Shela.
Naam.
Tofauti iliyoko wakati huo na wakati huu ni upi?
Tofauti kubwa sana, Mdarisi Mdadisi, kwa sababu allocation budget yetu ilikuwa ni hafifu. One financial year ungepata kwamba at least diwani yuko na 1.5. 1.5 huwezi kujenga barabara hata 1 kilometer. Huwezi. Hata classroom huwezi kujenga a very nice and a modern classroom. Huo ndio kweli mambo. Tofauti na sasa ambao kuna enough allocation. Alafu saa hii wale watu wanakuwa recognized na law vizuri sana, na wako na nguvu na wako na opportunity na wako na nafasi kushinda wakati ule wetu. Na ndio maana tukafikiria kwamba tuache mambo ya local authority, turudi kwa gatuzi. So going forward naona hata pesa za maendeleo zitaongezwa zaidi ili sehemu hizi za gatuzi na sehemu hizi za ward zipate maendeleo zaidi. Na wacha nikwambie, lazima tukubali na pia tuseme tunamshukuru sana Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wetu wa serikali la gatuzi. Wakati serikali la gatuzi ilikuja, tumepata maendeleo. Angalia Kilifi yenyewe, kuna kabro, kuna lami, kuna classrooms, sehemu zile ambazo zilikuwa ni dhaifu. Ukienda kama Marereni utapata kuna police station ambayo imejengwa sasa na kuna vitu, kuna structures because there is enough money. Huwezi kukalinganisha wakati huu wa sasa serikali gatuzi na ile local authority, ni kama usiku na mchana. Huu ndio kweli mambo. Yep.
Shukran. Na enzi hizo ulipata nafasi miaka 5
Yep.
ukachaguliwa kama diwani wa Maweni. Hivi leo tukitembea Maweni Shela mzima, tunaweza kuona a landmark that Ken Otieno left.
Yes.
Tukisema huyu ni Ken Otieno,
Naam.
hii ni Ken Otieno, hii barabara ni Ken Otieno, hii shule ni Ken Otieno.
Naam. Yeah. Yeah. Kwanza twende Upeoni. Upeoni Primary School. Kuna classroom pale ya Latif. Classrooms mbili na madawati niliacha pale. Na pia ukiangalia primary schools ambazo ziko sehemu hizi zetu za Maweni ambao ni Shela, wakati wa kusherehekea siku ya mazingira tulikuwa tunapanda miti. Ukienda miti ya Upeoni ni sawa na miti ya Airport Primary School, na ni miti sawa na miti ya Karima na miti ya Sarali. Those are my effort. Saa hii wale viongozi ambao wako hata siku ya mazingira kwenda hapa Gede tu kuchukua miti ya bure na kuhamasisha umma, kutafuta stakeholders kama Coca-Cola na Dola na wengine, ushaona, ili watu wapande miti, shule ziwe mobilized na at least stakeholders kama ambao wako katika sekta ya utalii wawe mobilized. Hakuna kitu kama hicho. Go to Airport Primary School, airport pale niko na classrooms na vyoo na stima ya pale, mimi ndio nileta. Huo ndio kweli wa mambo. Wakati wa Shoita Shitanda, Mulika Mwizi kwa mara ya kwanza ilionekana upande wangu, kwa sababu I was the chairman of finance and general purpose. Mimi nilikuwa namba watatu baada ya mayor, deputy mayor, unakuja chairman finance, na nilitumia that opportunity kuleta Mulika Mwizi. Ukienda Muyeye,
Hiyo ni mulika mwizi ya
Mulika mwizi hizi milingoti ya stima za juu kwa mara ya kwanza, yani for the first time zilionekana huku na zilionekana kwetu huku. Kuna moja ilikuwa Soweto pale, moja Soweto pale, kuna moja ambayo sasa imehamishwa ilikuwa hapa Pentagon. Those ones are my effort wakati huo. Ukienda sehemu za Takai utakuta kuna multipurpose hall. That one is also my project. Hizi ni pesa ambayo sisi tulizipigania kutoka central government.
Takai Social Hall.
Yes, that one is my effort. Alafu kuna Polytechnic Takai, Karima Polytechnic. Wale wazungu through my effort na other stakeholders niliwapata, ni Wataliani wale walikuja wakawa tukawasawishi, kukawa hakuna hata mahali pa kujenga ile polytechnic. Tukaongea na DC wakati ule na tukaongea na authority, tukapatiwa pale tukajenga. Hivi saa hii ni mahali ambapo inasaidia watu wote. Those ones are my achievement. Na kuna vijana pia ambao mimi niliwaandika kazi permanent and pensionable. Those ones are testimony.
Uliwaandika kivipi ama?
Yani through my effort. Sikuna slots unapatiwa. Kama wewe ni diwani, uwe ni MCA, see your influence, utapatiwa nafasi. Mimi niliandika watu sawa, si Wajaluo peke yake, mpaka Wagiriama, mpaka Wameru wako pale. Si vizuri kuwataja, lakini wanajijua, wakisikia sauti yangu wanajua. Alafu kuna wengine pia mahotelini niliwapeleka. Leo hii hata ukipita pale Total Petrol Station, pita hash, pita mash, utapata watu wangu ambao saa hii bado wanachapa kibarua na wanapata ajira courtesy of Ken Otieno. Kwa hivyo I'm somebody very much influential. Given an opportunity, you will see with your eyes. Hata hii utalii ambao umelala, because nataka stakeholders, kwa sababu Shela ndio mahali ambapo utalii unanawiri, inawiri. So I want to engage stakeholders together with the community. Tuangalie, je, how can we revive tourism together with the governor? Kama ni kwenda KTB tutaenda kwa sababu niko na connection kule. Kama ni kwenda TRA, kwa sababu TRA kazi yake ni kukusanya ushuru. Ikishakusanya ushuru, ile pesa inapelekwa Kenya Utalii College for training. Principal wa Kenya Utalii College namjua, anatoka Kanyipir, is known to me. Aya, CEO wa KTB, maana KTB yake ni marketing, ushaona, pia namjua. Na hiyo ndio kazi tunafanya hata Homa Bay. Saa hii Homa Bay, utalii wa Homa Bay umenawiri, inaitwa the West Coast, na sio Homa Bay peke yake, all attractive sites in Western Circuit. Ndugu yangu, mambo ni mengine, sio tu kama wale Wajaluo wale wajeuri wale, ushaona, wamepelekwa training. Na wakati wa Devolution Conference tulipata an opportunity, Kenya Utalii College TRA walitrain watu, managers were trained na watu walikuwa trained, tour operators were trained ready for the event. So Homa Bay na Western Circuit, tuseme serikali za gatuzi za Western haziko the same. People are embracing tourism. Sasa that idea naweza kuleta hapa kwa sababu I'm somebody who knows standing orders vizuri sana. Nishafanya, yes.
Kwa nini unataka kuacha kazi yako Homa Bay as a public servant na urudi Shela?
Yes. It is a call. Watu wangu wamenikosa. Ukiangalia vijana ambao sasa walikuwa wanitegemea, wengine wamekosa ajira, wengine wananihitaji. There are so many things that I should come and fix. Because you see, siasa is a call. Mimi siingii siasa hii ya Shela kwa sababu natafuta ajira. Kama ni kutafuta ajira, niko na kazi tayari. Na even my contract can be renewed kwa sababu at my age mimi si mtu wa kuandikwa permanent, nimepitisha. Lakini still I can secure a job somewhere. But you see, I'm not looking for a job. I'm looking for a way to liberate our people. Nataka nirudi Shela, niwapatie watu wa Shela, wana Shela nafasi yao tena, kwa sababu diwani au MC ambayo yuko pale is not available, kumpata ni ngumu. Alafu we made a mistake. You see, Mdadis, hatuwezi kuchagua mtu ambaye professionally is zero. That is wrong. That is very much wrong. Na wananchi, kama mnanisikia, let us elect professionals.
Mtu maybe ana background ya education, huyo ni mtu akifika pale wakati tunaform kamati ya maendeleo anawekwa kwa upande wa education. Labda mtu amefanya animal husbandry, ni agriculture. Mtu kama mimi nitapelekwa kwa sekta ya tourism. Ushaona? Tutaenda tuangalie vile tunaweza pata pesa Nairobi from central government, twende tupeleke watu wetu exhibitions. Ushaona? But you see, that's why sometimes I'm saying kwamba leadership ya Shela iko ICU. We elected somebody who is professional zero. That is one thing.
Mheshimiwa, did you take part in 2022 election?
Yes, I took part.
You took part. Were you a candidate or you were a voter?
I was a voter. I was a voter, and the sitting MCA came to me because you see, when I won, he was number 4. He was number 4. Now my number 2 was Kadenge wa Matete. And so he came to me. He said, "Mheshimiwa, support me." He said, "Then definitely I'll support you. This time I'm not vying for anything because I'm very much busy. I'll support you."
And you knew he was not educated.
No, he cried. He said that he has gone for causes. He's somebody mature. He can do ABC. He's a businessman, you see. And we gave him because, you see, after failing to clinch the power for four times, eh? Kukosa mara nne, jamaa tukasema wacha huyu jamaa tumuone huruma. Kumbe jamaa bwana alikuwa anatafuta kazi, alikuwa hatafuti kufanya kazi watu wa Shela kazi, alikuwa anatafuta kazi. Hayuko, yeye ni mtu wa kutafuta mshahara, amepata kazi, he's not there.
All right, thank you.
Yes.
Now that you want to step back to your seat, and you've said you've heard the cries of your people telling you to come back.
Yes. Yeah. Yes. I'm already back.
Okay, you are back.
I'm already back. I'm fixing my things, eh?
Okay.
Tayari ni kama ushaona ukienda bandarini ni kama meli inakuja tayari, unaona captain wako pale, ushaona na king'ora na imepigwa puu.
All right. All right.
I'm already back.
All right.
Yes.
What is this that you want to fix?
One, tourism, utalii.
How?
I'll work with stakeholders. Stakeholders, tuko na KTB ambao inafanya their purpose is marketing. There's a way nitawaita TRA and also the mother ministry, because there's money there for exhibition. Wale watu ambao wanapanda ndege Mdaris kwenda ku market Malindi si watu wa Malindi, ni watu ambao wanasoma Malindi kwa vitabu. Tunataka watu wetu wa vinyago, watu wetu wa kuuza sanamu, ushaona, wapatikane nao pia waende wafanye proper marketing, ushaona. Hiyo ndugu yangu nitafanya.
2.
Two, nitajaribu kadiri ya uwezo wangu ni create employment kwa watu wangu. I want to come up with the data ya wale vijana wetu wote ambao hawana kazi, certificate to diploma to degree, and tuangalie vile tutafix kitu once and for all. Kuna wengine tutaandika proposal NGO, kama ni biashara wapatie. Kuna vijana pale ambao wao kitu wanataka tu ni kuosha pikipiki, car wash kidogo kidogo, biashara kidogo kidogo, wale kina mama wakutaka kupika mahamri. I'll empower those people ili watu wetu wapate ajira na pesa irudi kwa mikono ya watu. Yes.
3.
That one ni kitu ambao mimi nitafanya. Education, because education is key. Pesa ambayo inapatikana ya bursary ni sawa, serikali inafanya bidii sana. Nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nimeengage NGO and other donors ili tupate scholarship, watu wetu waende Ubelgiji, watu wetu waende Amerika. Saa hii scholarship zimepungua. Ukienda Middle East, kuna Dubai, kuna a lot of scholarship hapo, na niko na connection mdarisi, watu wetu wasome vizuri. Watu wakisoma vizuri watapata nafasi nzuri ya kufanya kazi. Ile pesa itarudi, itasaidia, itaendesha economy ya Kenya na economy ya Shela kwa jumla. Kwa hivyo ni kazi, kazi, Kazi.
Thank you.
I have a foundation ambayo pia nataka ni drum up support pindi nitakapoingia, tuangalie vile tutachimbia watu wetu visima, one, vile tutasomesha watu wetu, vile wale walemavu tutaangalia, tutatafutia wheelchair ili mambo iende. Things are stand still. That's why I'm saying always that Shella Ward is in ICU. Tumepata mtu ambaye hajali kwa ufupi.
Thank you. We'll get back to that. But you've talked much on representation.
Yes.
Now tell us something in just a nutshell.
Yes.
Tell us something about legislation.
Yes.
Because if you have representation, legislation, and later you talk about oversighting.
Yes. Yes. Yes.
Now, what bill do you have that when I present this one to the county assembly once I'm elected can bring change in the life of someone in Kilifi County and in Shella Ward?
Kwanza, kazi kubwa ya MCA ni legislation.
Yes.
Utunzi wa sheria. Hiyo ni tanga mbele. Mdarisi, wacha nisikudanganye. Find out, na hata wananchi wanajua. Hebu niambie, na mwaka huu unaisha, diwani wetu au madiwani wengine ni sheria ngapi wamepeleka? Wacha isifike iwe sheria, at least iko katika in bills ambayo ina favor mwananchi wa kawaida kupunguziwa ushuru au kuhakikisha kwamba kila mama wale ambao wanaenda maternity ushaona walipizi chochote au kusaidia wale walemavu, hakuna hata moja. Na ndio maana nasema leadership iko katika ICU. So ukiangalia legislation ni kama we failed. Wale watu ambao wanachaguliwa na especially our MCA Shella, he is not well conversant na mambo ya legislation. Yeye mwenyewe hayumo. Na nasema hivi wananchi kwa upole, before you elect us, before you elect Ken Otieno, before you elect anybody, let's go to the debate. Na hii kitu tunafanya ni muhimu sana because we want our people to be enlightened. Watu wetu wajue the responsibility of MCA, County Assembly member. When it comes to legislation, sahi kwetu hakuna kazi imefanyika. Haya, oversight and accountability hakuna. Unakuta tu project ambao wananchi are not involved. Mdarisi, ni vibaya sana katika karne hii unakuta manispaa au county government inakuja na bomolea watu majumba kwa sababu all these things serikali inafanya ni kwa faida ya mwananchi wa kawaida. Kama ni barabara, watu watapatiwa notice, si ndio? Wakipatiwa notice wasitoke. It is the responsibility of MCA aende awaambie, jamani, hii barabara tulikubaliana katika maoni au public participation kwamba itengenezwe. Sasa nyinyi pave the way. Kama ni World Bank inakuja, kuna some compensation. Kama hakuna, tuwe parawanja na watu wetu, ambie bwana, hakuna kitu, tafadhali toeni miti yenu polepole, toeni mabati yenu polepole, sio kuja kubomolea watu majumba. Ndio nasema hakuna communication. There's no communication between the MCA and his people. There's no communication between, because you see, a member of parliament, a county assembly member, MCA, is a bridge between mwananchi na serikali. Sasa kuna blackout, kuna black when it comes to accountability, hakuna. Utakuta tu barabara imetengenezwa, ndio barabara nzuri, ushaona, lakini tujiulize, je, watu kwa wakati huo walikuwa wanahitaji barabara? Je, dharura ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni madawa au ilikuwa ni hiyo barabara au ilikuwa ni shule? You see, wakipatiwa fursa, wachukuliwe, waulizwe, watakuwa na nafasi mzuri ya kusema sisi tunataka hii, sawa, allocation ni gani hii? Wawe pia partaker of what is taking place. Tuhakikishe kwamba je, kama ni barabara, okay fine, yule ambaye amewin ile tenda, wale ambao ni inastahili wapatiwe tanga mbele ni vijana wa pale, wapatiwe nafasi pale, so that at least that project ambayo inajengwa, iwe ni shule, madarasa, iwe ni barabara, iwe ni shughuli yote, ushaona, they'll own it.
Hiyo ni kitu hakuna, Mdarisi Mdadisi.
Thank you, Mheshimiwa.
Yes.
Now, because for the interest of time, I think we can now sum up. Mheshimiwa, uko kadi?
100%. Hata saa hii nikitoka hapa tarehe kesho na hata leo nikitoka hapa naenda pale Buntwani Mijikenda pale saa 8 tunaenda kusajili vijana. Vijana wachukue kura. Vijana chukueni kura, chukueni kura kwa sababu kura ni haki yenu na ni kura tu ambayo italeta viongozi wazuri. Haya mambo yote ambayo naongea ili Ken Otieno apite, kiongozi huyo mzuri ambao wewe unamtaka apite, kiongozi huyo mbaya ambaye wewe humtaki aanguke ni kadi. Kwa hivyo nataka muwe kadi.
Kwa sasa umefanikiwa kuhamasisha wangapi ambao wamejisajili?
Niko na watu 1,000 sasa
Ambao umewahamasisha?
Nimewahamasisha na nimewasajili na niko na rekodi zao.
Hongera.
Kwa hivyo tunaendelea na nafikiri baada ya the end of exercise my target is at least 5,000. Yeah.
Mheshimiwa, uko chama gani?
Mimi niko ODM na sibanduki, ninaenda mchujo na Twahir Abdul Karim. ODM Linda Ground. ODM.
Kwa hivyo haulindi mwananchi? Haulindi mwananchi?
Wacha nikwambie, tukilinda ground mwananchi amelindwa automatically.
Okay, sawa.
Ukilinda mwananchi the ground Tunaanza na ground kwanza.
imelindwa.
Linda ground, ukilinda ground umelinda mwananchi automatically. Mwananchi is covered pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Na iwapo unaona kana kwamba chama kikisema kwamba aha, tunampa Twahir direct nomination, utachukua uamuzi gani?
Mimi sina shida. Mimi sina shida. Safari hii utaona kivumbi.
Utaenda.
Mimi sina shida. Mimi ikiwa watapeana tikiti, hata wao watu wa ODM wanajua. Watu wa ODM au watu wa ODM linda ground wanajua. Wanajua, let them go to the ground.
Kwamba
waseme kwamba yule ambaye anafanya kazi Twahir amekataliwa na watu. Sio kwamba hati amekataliwa kwamba si maana yeye pia ana haki, ushaona. Watu wanaona ile kazi imemshinda. Tuseme sio kukataliwa na watu, yeye amewacha watu.
Jana tulikuwa na mwana
Amefanya nini? Ameacha watu because he's not available. He's not available for legislation, he's not available for accountability, he's not available for all these things. Hayuko. Enda kwa ofisi utampata. Hatujui anaishi wapi. Mimi sijui. Wakati diwani, ikiwa we diwani, we ni MCA, your life is public. Hii ni kazi ya parwanja. Kama you want to be private, ushaona, fanya kazi zingine maybe za kuuza papa, ndugu yangu. Lakini kazi hii ya siasa ni kazi ya parwanja.
Shukran. Mheshimiwa Ken Otieno, kamera yako hiyo. Una dakika moja tu kuzungumza na watu wako wa Shela, ujumbe wako wa mwisho na pia watakie heri njema ya Pasaka.
Watu wa Shela, nasema happy Easter. Nataka nyote muwe kadi, kwa sababu hiyo kadi yenu ndio mtatoa nayo kiongozi ambaye hafai na ndio mtachagua nayo kiongozi ambaye anafaa. Tuchukue kadi, tuchukue kura, nafasi ni yetu, na tumeletewa huduma ya kuchukua kura mitaani. Tuchukue kura, hasa vijana nyinyi ambao mnalia hakuna kazi, hakuna hamna mbele wala nyuma. Nafasi hii ni yenu ya kumchagua kiongozi bora, si kiongozi si bora kiongozi, na kiongozi ni Ken Otieno Nyacharo ambaye ana uzoefu, nishafanya as a legislator, I'm well conversant with the standing orders, na ile kazi ambayo anafanya pia ni upande wa executive, so I know where the rubber meets the road. Thank you.
Thank you so much. Kwa niaba ya producer wangu ambaye amekuwa ni Damaris, yes. Naam. Producer wangu wa leo amekuwa ni Stacy Damaris. Kwa niaba ya mwakilishi wadi mtarajiwa wa Shela, karibu sana, tunakushukuru sana.
Asante.
Until next time, hakikisha you like, share and subscribe to our YouTube channel. Na pia tunakaribisha always, kama uko na biashara unataka tukutangazie, hakikisha unapiga simu kwenye nambari ama for bookings na interview, hizo nambari ambazo ziko hapo chini ya screen utakuwa unapiga na tutakuwa tunawasiliana na wewe moja kwa moja.